Wako kwenye umiliki bado Simba akitengeneza mazingira kufanya shambulizi. Athmani Idi bado anajiuliza wapi aiweke na ameona pa kuiweka. Achia mkwaju ule choka. Wow! What a goal! Bao moja mujarabu sana linaandikwa. Vijana wa Simba wana masihara, wanaibua shangwe miongoni mwa mashabiki ambao wako hapa na kelele zinavuma. Ameshughulishwa Mshenga Salim, anasogea katikati ya dimba akiwa anaashiria kwamba kama amechanganyikiwa hivi, hakutegemea kingetokea kilichotokea. Bao moja zuri sana la viwango vya NBC Premier League huko, ilitengenezwa likatengenezeka. What a curve! Wow, nice shot, nice goal. Ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Mshenga Salim. Angefanyaje unadhani? Ni kitu gani bora angekabiliana na mkwaju wa Athuman Idd? Wow, what a goal! Jitihada za Mshenga Salim hazijazaa matunda. Wako mbele Simba bao 1-0, kisha wakaegesha mikono yao kuzipata kelele vema kutoka jukwani. Umri chini ya miaka 17. Wekwa pushi kule, sema hapana hapa. Inaingizwa kona ile, cheza nafasi kwa Yanga on a level scoreboard. Yes! Hii ndio maana halisi ya dabi. Ni vijana wadogo kiumri, lakini vinasaba vya uzito na ugumu wa dabi vinaishi mioyoni mwao. Wana level scoreboard. Yes! Hakika wamestahili. Ni bao zuri sana. Chitunzi Masaka anamjibu Athmani Idi.
Goli la kusawazisha kwa Yanga
Ilitumbukizwa kona akaicheza Alexander Rasto, lakini hakutegemea kwamba anapoutua mpira yupo Chitunzi Masaka.
Afrika limefungwa
Mzani una balance, ngoma inaanza upya.
na mchezaji jezi namba 92 mgongoni, Kitunzi Masaka.
Hii ndio dabi ya Kariakoo, ni under 20, ligi kuu ya vijana umri chini ya miaka 17. Wamecharuka kwelikweli vijana wa Yanga, wana force, wanalazimisha. Anaileta Steven Zefania. Steven ameleta kona ile, cheza header nzuri, bao la pili kwa Yanga. Yes! Yes! Hizi ni levels, ni viwango vya juu sana vinashuhudiwa katika sanaa ya upachikaji wa mabao kwenye mechi hii. Anapata assist Steven Zefania. Zimechezwa heda mbili, ilipigwa kona ile ikapita heda ya kwanza, ikapita kwenye heda ya pili na kujaa kambani. Linapigwa bao la pili, Yanga wanapata uongozi. Hii kwa lugha nyepesi inaitwa ni comeback. Walitangulia wakalevo, sasa wanatangulia wao. Simba wanakwenda kuanzisha kati wao.